Ya bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha stori za hapa na pale. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Kikubwa tunachozungumzia leo ni ishara ambazo Clam Vevo amekuwa akizionyesha zinazoashiria ya kwamba ameingia katika Ufrimason. Unajua, wasanii wengi wamekuwa wakitambua kwamba wakizama katika Ufrimason basi inakuwa njia ya kuzidisha nyota yao na kung'ara machoni kwa watu. Hasa tukiangalia kwa upande wa Clam Vevo, amekuwa akipendwa sana na watu hivi karibuni. Huenda kuingia katika Ufrimason labda ni njia ambayo itakayomfanya kuzidi kupata umaarufu kama tulivyoona kwa msanii Steven Kanumba ambaye alipata umaarufu sana na kupendwa na watu hasa alipoingia katika Ufrimason, lakini mwisho wake haukuwa mzuri sana, maana alielekea na kufika katika tamati ya maisha yake kupitia Ufrimason. Nianze kwa kusema kwamba Clam Vevo ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika sanaa yake, hasa tukiangalia yeye ndo msanii wa comedy ambaye amekuwa akipata views wengi sana hivi karibuni, hasa tukiangalia katika peji zake za YouTube, video zake nyingi zimekuwa zikifanya vizuri sana, na sio video tu, hata upande wa quality za film zake zimekuwa zikiwa vizuri sana ukilinganisha na wasanii wengine. Lakini hivi karibuni amekuwa akifanya filamu zenye mambo ya kutisha sana, ambayo hiyo inaashiria chanzo cha kuzama katika Ufrimason na kutangaza baadhi ya shiriki zao za mafrimason ambazo wamekuwa wakizifanya. Unajua, ukizama katika Ufrimason, cha kwanza inatakiwa uwe ambassador ama uwe una advertise kazi zao katika watu, kwa watu wengine ambao watakuwa wakiwachukulia wao ni watu wa kawaida, ili waendelee kupata washirika na kuzidi kuimarisha chama chao. Na hivyo ipo upande wa Clam Vevo ambaye amezama katika Ufrimason na amezidi sana kutoa filamu za kutisha ambazo zitaonyesha na zitatangaza kazi zao na kuwafanya mashabiki waweze kuchukulia hali ya kawaida. Ninasema hivyo kwa sababu wapo wasanii wengi ambao walioingia katika Ufrimason na wametangaza kazi hizo, hasa tukienda kwa upande wa Kanumba. Kanumba alipoingia upande wa Freemason alizama na kutoa film ambayo inafahamika kama The Devil Kingdom, ambayo ile ilikuwa na mambo mengi ya Kifrimason na iliashiria mambo mengi ya asili za Kifrimason. Na vile vile upande wa Clam Vevo. Na upande wa pili, ukiingia katika Ufrimason lazima watu wakutambue ya kwamba wewe ni tajiri, yani wewe ni bilionea na sio mtu wa kawaida kama level zao. Na hivyo kama upande wa Clam Vevo tulivyoshuhudia hivi sasa, tunaona kwamba Clam Vevo amekuwa akijitangaza katika interview mbalimbali na akiashiria kwamba yeye ni bilionea na kusema kwamba anamiliki mpaka bilioni 2 na kumiliki hotel mbalimbali ambazo zipo Marekani na nchi zingine za nje. Pia amezindua beti yake mpya. Hiyo ni njia ya kutangaza ya kwamba yeye ni moja ya matajiri na kuashiria kwamba ni njia za mafrimason ambazo wamekuwa wakizifanya ili kuleta heshima mbele ya watu na kwa wanachama wao. Ukiwa mwanachama wa Freemason lazima basi watu wakutambue ya kwamba wewe ni tajiri na unamiliki vitu vikubwa sana hapa duniani. Hiyo inakuletea heshima hasa wewe kama mwanachama wa Freemason. Na pia tumeona kwamba hivi karibuni Clam Vevo alipata ajali ambayo ilimnusuru kifo chake. Hizo ni njia ambazo zimekuwa zikitumika kama onyo kwa mafrimason ya kwamba ukivunja sheria basi ni muda wowote tunaweza tukakuchukua na tunaweza kukakutoesha katika maisha. Na hiyo ilikuwa ni kama onyo kwa upande wa Clam Vevo, Na ndio maana tumeshuhudia ya kwamba gari limeharibika vibaya sana, lakini kwake kwa upande wa Clam Vevo haikumletea madhara yoyote wala kidonda chochote, kwa sababu ile ni njia ambayo wamekuwa wakiitumia mafreemason katika kutoa maonyo kwa wanachama wao. Hatujui Clam Vevo alifanya nini, lakini tumeshuhudia tu onyo alilopewa la ajali, lakini hiyo ni moja ya onyo ambayo limekuwa likitolewa na wanachama wa Freemason. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli yako pendwa ya Eko TV. Asante sana.